Alimsumbua wa namna hiyo, sio wewe.
Amen.
Kama aliyemsumbua alikuwa mnene, sio wewe. Kama alimsumbua mwembamba, sio wewe.
Amen. Amen.
Kila kitu kinunua kwa historia, ukitaka kupata kwa historia utapata shida sana. Hata magari kinunua kwa historia, hakuna gari utanunua.
Yeah.
Haleluya. Maana yake mtu ananunua gari, matumizi yake mabovu, anasema yale magari haina ile mabovu. Ni yeye ndio mbovu.
Yeah.
Hajui kutumia gari.
Amen.
Limewahi kufa kwa sababu hajui kutumia. Hata kama mwanamke umeoa ni kazuri, kama hujui kutunza, katakuwa kakukuu. Na gari vile vile. Kwa hiyo siende kubeba historia kwamba gari aina fulani bovu, yale magari ya ile bovu. Na fulani alisema ninunue gari aina fulani. Ukikutana mtu mwingine anakuambia hilo baya. Ni yeye alipolitumia likawa baya. Na mwingine ukienda kwenye historia nyingine kile kibaya. Hata biashara ukitafuta historia kwa mtu atakupa mabaya tu. Atakwambia ile biashara ni mbaya inakata. Na wewe unaogopa kuifanya. Kumbe yeye alikosea, alizidisha matumizi ikamkata. Issue sio biashara mbaya, sio kile kibaya. Ni yeye ndio mbaya kwenye matumizi. Kwa hiyo chochote ni kibaya ukitumia vibaya. Haleluya. Yesu oye.
Oye.
Kwa hiyo jua hivyo tu, usibebe historia ya kitu, matumizi ya kitu. Wewe ndio unajua. Hata viatu hivyo unavyonunua, mtu mwingine anaweza kanunua akakanacho mwaka, lakini mwingine siku tatu kimekatika katika ovyo, ametupa.
Ndio.
Yesu oye. Ni matumizi. Kwa hiyo issue sio kitu. Kwa kwanza ni wewe unayetumia. Usibebe historia ya matumizi, historia ya mtu fulani. Huyu alimuoa mnene anasumbua, alioa kembamba anasumbua, alinunua gari la namna fulani anasumbua. Hapana, ni wewe. Toka huko, kubali tu. Kubali ufunguliwe, vitu vyote vitakuwa sawa. Ukikubali wewe kufunguliwa, wewe vyote kwako vitakuwa salama, vitakuwa imara kwa sababu ya matumizi yako. Barikiwa sana.